Halo, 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 jamani, habari? Mie kama kawaida, Celina, niko hapa naosha gari. Saizi hakuna watu, hakuna foleni, nimetoka kazini, kwa hiyo nikaamua nije nioshe zangu gari. Ninaosha kwa I don't know dola ngapi, sijui 10 na kitu kwa mwezi. Ninaosha ninavyotaka. Nalipa mara moja kwa mwezi, lakini naosha hata nikitaka kuosha mara 100, ni nguvu yangu mi mwenyewe. Lakini natakiwa nije kuanzia saa 12 jioni. Sitakiwi kuja rush hour. Yeah. So niko hapa nilipo kuna makelele mengi sana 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 kwa sababu ni karibu na motorway highway ambayo inakutana hapa, tunavuka bahari. Kwa hiyo nimetoka kwenye kisiwa changu ninachofanya kazi, narudi bara, ndo niko hapa. Yeah, nilichokuwa nataka niwaambie leo jamani, kuwa encourage tu watu kwamba usikate tamaa katika maisha. Maisha, kitu chochote kinachotokea kwenye maisha, usikate tamaa. Ujue kwamba Mungu yupo na anakusikiliza siku zote. Kwa hiyo usikate tamaa kwa kitu chochote, as long as una mikono na miguu na macho, wewe furahia hicho, umshukuru Mungu. Ninapenda sana ni wa encourage vijana, hasa watoto wa kike kwa sasa hivi. Kuna trend imetokea ambapo the trend nalo linapita huko. Hiyo trend iko hivi, watu wanateka watoto wa kike. Wanateka watoto wa kike kwa kuwa mtu anakuapproach, anakuja kwako, anakuambia ameshika labda kijitabu hivi au kigazeti. Alafu anakuambia bwana, nimepotea, naomba nisaidie unionyeshe direction fulani. Wewe kwa roho nzuri utamuonyesha direction kwa sababu unajua sisi tena tulivyoumbwa, kwamba okay, mtu ananiuliza direction, ngoja nimuonyeshe. Kumbe anavyokuwa anakuonyesha kile kitabu, sijui ni kitu gani, anakuwa anakusogezea hivi puani kile kitu ambacho amekishika, kama ni gazeti, kama ni kitabu, kinakuwa kimewekwa madawa ya kulevya. Kinakuwa kimewekwa madawa ya kulevya. Kwa hiyo kinavyokusogelea puani, wewe utavuta ile hewa. Ni jinsi gani anafanya? Ni vile anavyokuuliza kwamba naomba unisaidie unionyeshe sehemu fulani iko wapi, anakuwekea puani, alafu wewe unamuelekeza. Ukishamwelekeza anarudi anakuambia bwana, asante sana kwa kunisaidia. Kwa hiyo anapenda mshikane mikono, yani wewe unaona kwamba namshukuru sana, nakushukuru sana kwa msaada wako. Kwa hiyo anakuletea kile kitabu, anakusogezea karibu bila wewe kujua, alafu unasikia kulewa, unasikia yani haichukui hata dakika 2 utajisikia vibaya. Na wale wanakuwa wako grupu zima, wako labda watu 4 au 5 ambao wanakuja kuteka watoto wa kike. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 sana, hata kama una roho nzuri vipi, mtu anayekuja kukuuliza direction, sijui anakuja kukuuliza nini, anakusogelea, kataa kabisa. Yaani usikubali, nenda nenda zako. Nenda nenda zako, usije ukajitia wewe mwema kwa kumwelekeza mtu njia, kumbe wenzio tayari wana mpango wa kuteka. Na wanateka sana watoto wa kike. Watoto wa kike wengi wanapotea kwa mantiki hiyo. Kwa hiyo ningependa kukuonya wewe mtoto wa kike, kuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu na watu ambao wanakuuliza uliza, bwana nisaidie kitu fulani. Uwe mwangalifu. Jamani, mnaona pia nje kuko bado kweupe? Saizi ni saa 4 na kitu, lakini nje bado kuko kweupe sana. Sama jua linachelewa kuzama. Hapa nilipo, hii hapa ni ya kuchajia gari. Naiona kwa nyuma yangu. Hizi ni stendi za kuchajia gari za umeme.
Ziko hapa, alafu hii hapa ni ya pili. Ziko kampuni za kila aina. Hii ni OK. Hapa ni kwa kupiga huva gari. Unakuja hapa, unatoa shilingi 10 yako, unakuja unapiga huva. Unapiga huva lako, mashine hii itakwenda, shilingi 10 zinatosha kupiga huva. Unapiga huva, ukimaliza unarudisha hilo. Kama ulimaliza kabla ya shilingi 10 yako haijaisha, basi lizime. Lakini hili ni vacuum la kupiga vacuum kwenye gari. Niko nazunguka hapa, gari yangu nimeiacha humo ndani inaoshwa, lakini nje kweupe, hali ya hewa nzuri, hakuna baridi wala hakuna joto, kuko yani kwa kawaida. Ndo niko tena hapa naosha gari, nikimaliza naenda zangu nyumbani. Narudia kusema kwa nyinyi watoto wa kike, be careful na mtu anayekuapproach, anakuja kukuuliza umsaidie. Wewe utafikiria kwamba unataka unamsaidia kwa sababu mwenzio ana roho nzuri. Hana roho nzuri, hana nia nzuri, anataka akumalize. Atakuwekea dawa puani, utalewa, utatekwa. Hiyo trendi ipo sana sahizi huku Europe na Amerika, watu wanatekwa sana, na hiyo kwamba sitashangaa hata kama itatokea Afrika. Kwa hiyo najaribu kuwaonya ili muwe one step ahead, nyinyi watoto wa kike ambao mnanisikiliza. Msisahau kulike, kucomment na kushare. Mimi ni yule yule Celina, nitawaletea tena zaidi na zaidi. Saizi jua linavyowaka ni vizuri sana kutoka toka nje. Niko hapa naosha gari kama nilivyowaambia. Kwa hiyo jamani, tuonane tena kwenye klipu nyingine, nitawaleteeni tena. Asanteni sana, mlale salama na usiku mwema.